Hii ni taarifa ya habari kutoka Green FM. Msomaji ni Jane Mjinja. Kwanza ni muhtasari wake. Watu wawili wanaotuhumiwa na wananchi kujihusisha na matukio ya ushirikina katika kijiji cha Ihela wilayani Makete mkoani Njombe wamechukuliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano. Waumini wa kanisa la TAG wilayani Makete mkoani Njombe wametakiwa kuhubiri amani na kujiepusha na lugha zenye uchochezi. Na Urusi imeilaumu Marekani na kuapa kulipiza shambulizi la kombora la Ukraine dhidi ya Sevastopol. Habari kamili, tuanzie mkoani Njombe. Waumini wa kanisa la TAG wilayani Makete mkoani Njombe wametakiwa kuhubiri amani na kujiepusha na lugha zenye uchochezi zinazoweza kuhatarisha usalama wa amani wakati wa mkutano huo wa Injili unaoendelea katika viwanja vya MTC Tandala wilayani hapo. Kauli hiyo imetolewa na mkaguzi wa polisi Rehan Omar Abu ambaye ni mkuu wa kituo cha polisi Tandala wilayani Makete mkoani Njombe wakati wa ufunguzi wa mkutano wa Injili wa kanisa hilo kata ya Tandala.
Vyote vya dini vinahimiza amani, na sisi tupo kwa ajili ya kudumisha amani.
Amina.
Nyinyi jukumu ambalo mnalo ni kuhakikisha amani haivunjwi, na sisi kama mapolisi jukumu tuliokuwa nalo ni kulinda wewe, mali zako na usalama wako, ili amani iendelee kudumu.
Amen. Amina.
Lakini haya yote ya amani, usalama na nini kwenye vitabu yamesemwa.
Amen.
Sasa utajiuliza, kitabu na sisi leo ambao tupo hapa kilianza kipi kushuka? Ina maana tunaishi kulingana na maandiko ambavyo yanatuambia.
Amina.
Maandiko yanatuambia tudumishe amani, na sisi tumeishi, taasisi zote zikaundwa, hizi zitasimamia usalama, hizi zitasimamia amani, hizi zitasimamia hivi, kuna Umoja wa Mataifa, kuna hili, kuna hili, kuna hili.
Amen.
Lengo ni kudumisha ile amani.
Amen.
Kwa hiyo ni wasihi sana, sisi tusiwe sehemu ya kuvunja amani ya nchi. Sisi tulinde amani ya nchi.
Amen.
Sisi tuwe wazalendo namba moja wa hii nchi.
Amen.
Hii itatusaidia kuishi maisha ya raha mustarehe.
Amina.
Afande Abu amewataka viongozi wa dini watakaosimama kuwahubiri wananchi na waumini wa kanisa hilo kuendelea kuliombea taifa pamoja na kata ya Tandala, hasa kijiji cha Ihela ambacho kimekuwa na changamoto ya baadhi ya wananchi kutuhumiwa kujihusisha na vitendo vya ushirikina.
Wakati tunaendelea na maombi hapa, wakati tunaendelea na mahubiri hapa, lakini naomba pia tuendelee kuhubiri na kuukataa ushirikina. Kuna vitu vya ajabu vinaendelea endelea, sio vitu vizuri, na watu wengine wana heshima kwenye jamii, lakini unakuja kuambiwa kwamba ni mshirikina.
Kweli. Ndio.
Stori ndogo tu yanaendelea huko Ihela mnayasikia,
Ndio.
na sisi leo tumeshinda Ihela. Hivi ndo tumerudi kutoka Ihela, na nilimwambia mchungaji na kwenda Ihela, lakini nitajitahidi kadri niwezavyo nije, kwa sababu ni jambo jema pale unapoalikwa na wenzako kwenda kushirikiana nao. Lakini yote haya ni kwa sababu kule sio salama.
Kweli.
Wakati mnafanya maombi, mnafanya mahubiri hapo, waombeeni na wale watu kule.
Mungu atusaidie.
Lakini pia tujiombee sisi wenyewe familia zetu, tuiombee kata yetu, tuiombee serikali, tuiombee wilaya na taifa zima kwa ujumla, liwe katika hali nzuri.
Mchungaji mwenyeji wa mkutano huo, Mchungaji Jonas Sanga, pamoja na viongozi wengine wa dini wa kanisa hilo wamesema siku zote kanisa hilo linazingatia sheria na kwamba kupitia mkutano huo hakutakuwa na ruha za kuhatarisha usalama wa imani za watu zaidi ya kuhubiri Injili.
Hata kibali chetu kinatuelekeza hayo pia, ya kwamba tunatakiwa tuhubiri amani na tusiingize mambo Ya siasa au ya serikali kwenye mahubiri, lakini pia habari ya kukashifu mambo ya madhehebu, dini za watu, kwetu hiyo ni mwiko, na tutakuwa tujaanza leo, tunazingatia hayo. Na wewe pia tunakutakia kazi njema, una majukumu makubwa mengi. Mungu akutie nguvu sana na akusaidie sana, na tutaendelea kukuombea kwa kweli, tunaahidi hivyo.
Mkutano hauchagui, watu wote mnakaribishwa. Tuko mahali hapa. Wewe baba, wewe mama, usiangalie upo mahali gani, sehemu gani, na hali gani imekukuta, hali gani unayopitia. Karibu sana mahali hapa. Tunaendelea na mkutano wetu mpaka Jumapili, bado tutaendelea mahali hapa. Hatujaja kuhubiri dini, hatujaja kuhubiri dhehebu la mtu. Tumekuja kuhubiri katika viwanja hivi vya MTC. Tumekuja kumhubiri Yesu Kristo aliye hai, Yesu aliyemfia msalabani kila mwanadamu. Hata wewe pia Bwana anakupenda.